Muhifadhi. Hongera sana kwanza. Hongera. Maana kuwaleta watalii wote hawa kuja hapa kijijini. Ya tumemsikia mwenyekiti mtendaji alivyoongelea kuhusu ushirikiano mlionao. Tuambie, wazo la kushirikiana na vijiji kama hivi lilikujaje?
Sawa, wazo la kushirikiana na vijiji lilianza miaka ya 80 huko. Hiyo ni kwa hifadhi za taifa Tanzania zote. Kwamba ilionekana kwamba kuendelea kusema tutahifadhi hifadhi peke yetu kwa kutumia sheria peke yake, kwamba mpaka wetu ni hapa, ukivuka basi tunakukamata, tunakupeleka polisi, halafu taratibu zingine zinaendelea, utafungwa, utapigwa faini au utafanya nini. Tuliona hapana. Lazima tufanye kazi na majirani zetu ambao ni wanavijiji wanaozunguka hifadhi yetu, kwa sababu wao ndio walipoteza maeneo yao wakatoa kwenye hifadhi, iwe kwa kupenda au kwa mahitaji ya kubadilika matumizi ya ardhi kwa ajili ya faida za sasa hivi na hapo baadaye. Kwa hiyo kwa upande huu wa hifadhi ya taifa ya Gombe, kwa hiyo ina maana walipoanza walianza kwanza kwa Serengeti, hiyo miaka ya 80. Wakaendelea kwenye hifadhi mbalimbali mpaka hifadhi zote zina shughuli za ujirani mwema. Ni idara kubwa tu ambao ni kati ya idara muhimu za shughuli za hifadhi za taifa Tanzania. Kwa hiyo kwa Kigoma miradi mbalimbali ilianza miaka ya 97 huko, ambapo miradi ya kwanza kwanza ni mojawapo ni hili jengo hapa. Lakini miradi hiyo imeendelea hadi sasa, kila mwaka tunakuwa na miradi mbalimbali ya kusaidia. Naweza kusema kwamba hadi sasa imetugharimu kama milioni 450 hivi kwa ajili ya miradi mbalimbali ya ujirani mwema. Kwa hifadhi ya no, hapana.
Kwa TANAPA nzima, kwa hifadhi hii.
Kwa hifadhi ya taifa ya Gombe.
Hongera.
Sasa katika orodha hiyo ya miradi yako majengo kama haya, nyumba za walimu, yako madarasa, kuna maktaba huko ndani. Kigoma kulikuwa kuna maktaba kama nilivyowaambia awali. Pia Kagunga kulikuwa kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo tukawa tumesaidia. Kuna bweni la wasichana Bugamba Sekondari. Kuna madarasa pia pale manne. Kuna madarasa Chankele, vijiji vya upande wa pili wa hifadhi, mashariki mwa hifadhi. Kuna madarasa Mgaraganza, kuna madarasa sekondari ya Kagongo. Shule ilikuwa changa kabisa, ilikuwa na darasa moja, lakini sasa hivi ni shule iliyokamilika.
Okay.
Kwa hiyo miradi kwa kweli ni mingi, lakini mingine tumesaidia manispaa ya Kigoma, kulikuwa kuna shida kubwa sana ya madawati. Kwa hiyo tulisaidia kwa kweli kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la madawati. Lakini pia na vifaa vingine, kwa mfano computers, printers, kwa wadau mbalimbali wameweza kufaidika kupitia shughuli za ujirani mwema. Lakini hatutaki kufikia hapo tu. Tunataka majirani zetu na wenyewe wafanye shughuli ambazo zitawaongezea kipato ambacho watapata pesa za moja kwa moja kutoka kwa watalii. Na hiyo ni kwa kupitia miradi au vikundi ambapo wakifanya kazi kwa kupitia shughuli zetu za utalii waweze kupata kipato cha moja kwa moja kuliko kusubiri hii miradi ambayo ni mizuri kwa sababu ni ya jamii nzima. Lakini wakati mwingine majirani zetu wanahitaji kupata kipato kile cha moja kwa moja, hela ndogo ndogo. Lakini tunajitahidi pia tunapopata nafasi kutoa elimu ya ujasiriamali. Hapo hapo tukienda kuongea elimu ya ujasiriamali tunazungumzia pia elimu ya uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunakuwa tunajumlisha mambo yote kwa wakati mmoja.
Hifadhi ya Gombe inazungukwa na vijiji vingapi ambavyo mnashirikiana kwa pamoja?
Vijiji ambavyo vinapakana na sisi moja kwa moja ni vitano. Hapa tulipo Mwamgongo kuna kijiji cha Mtanga, kuna Bubango, kuna Chankele ule upande wa pili na Mgaraganza. Lakini bado kuna vile vijiji vinakwenda karibu kabisa na hivi vitano nilivyosema. Kwa hiyo hivyo pia tunaendelea kusaidia. Lakini pia sehemu nyingine tunakwenda tunaangalia kata hii inaangukia wapi, kama hayo mahitaji ya sekondari. Unakuta ni kata inagusa vijiji zaidi ambavyo vingine vinapakana moja kwa moja na hifadhi, lakini vingine viko mbali. Lakini unakuta shule ni ya kata. Au ile maabara ya Kasulu ilionekana kwamba kwa mkoa wa Kigoma hauna maktaba. Kwa hiyo ikaonekana ni vizuri sana tukashirikiana na halmashauri kujenga maktaba. Ni kwa kweli ni maktaba ya mfano, na sijui kama kuna waliobahatika kwenda kuiona. Inaendelea vizuri na inafanya kazi sasa hivi ndio.
Ipo Kasulu mjini.
Kwa hiyo kwa ujumla ni vijiji hivyo ambavyo tunapakana nao, lakini wakati mwingine tunalazimika kwenda kwenye ngazi ya kata kusaidia miradi hiyo.
Okay. Kwa uasilia Mwafrika msitu ni wake. Mnyama aliyoko msituni ni halali yake. Mnapata ugumu gani ama changamoto za kuwaelimisha wananchi ili waione hifadhi kama kitu ambacho hakitakiwi kuingiliwa, mtu hatakiwi kuchukua chochote mle?
Sawa. Changamoto zipo, lakini mimi nafurahi kusema kwamba kwa upande huu japo changamoto zile zipo, lakini wananchi wanaelewa.
Na mara nyingi wakiona kwa mfano sokwe mtu amekuja kijijini au amevuka mpaka wa hifadhi amekuja kijijini, wao wanatoa taarifa. Kwa hiyo na sisi watu tunatuma watumishi wetu kwenda kuwafuatilia wale sokwe na kuwarudisha. Wakati mwingine sio rahisi sana kwamba utaenda siku hiyo ukamrudisha, lakini wakati mwingine nafika hata mwezi mzima watumishi wetu wanakwenda kwenye maeneo ambayo sokwe wameenda ambao ni nje ya mpaka wa hifadhi, wanaendelea kuwafuatilia na kuhakikisha wanawarudisha ndani ya hifadhi. Lakini hatujapata shida kwamba wananchi wakamchukia sokwe wakampiga kumuua. Hapana, mara nyingi wanatupa taarifa kwamba sokwe wametoka huko kijijini wanakuja. Kwa mfano wanyama kama nyani pia bado kuna shida. Nyani wanatoka hifadhini wanakuja huku wanachukua labda watoto wa mbuzi au saa nyingine chakula au kuku, lakini pia wananchi hawajaweza kuleta fujo kusema wamewapiga sana wanyama. Hapana, mara nyingi wanajitahidi kuwarudisha.
Hifadhi ya Gombe, okay, hifadhi ya Gombe ipo kando kando mwa ziwa Tanganyika.
Changamoto hizo zipo. Ndio.
Na mmewezaje ama kama mlikwisha kuwa na mkakati huo wa kuwashawishi wale wanavijiji ambao wanaizunguka hifadhi, badala ya kutegemea kuvua tu, lakini wakawa na shughuli nyingine za kitalii ambazo watalii wanaweza kuja kuzifanya? Mna mkakati wote ambao umeshauunda namna hiyo?
Mkakati upo kabisa. Tena kijiji hiki tulipo ni cha mfano. Hapa ninavyozungumza tayari wameshatengeneza katiba ya kikundi cha utalii asilia. Lakini ni sisi tulianza kuwaongoza kidogo kidogo, wakakaa wakaandika katiba yao. Nafikiri watakuwa wamekaribia kukamilisha hatua ya kusajili. Lakini pia wametengeneza taarifu zile gharama kwamba mtalii akija hapa akitaka kuona nini atahitaji kulipa nini. Kwa hiyo tumewafikisha hapo, lakini yani katika huo utalii asilia yako mambo mbalimbali. Kama tulivyoona ngoma, mtalii akija hapa analipa fee fulani, anaangalia vikundi vya ngoma. Pia analipa fee fulani kuangalia vikundi vya ufumaji na ususi. Na pia kuna vikundi vya uvuvi. Vikundi vile vya uvuvi ambao na wenyewe wanafanya shughuli za uvuvi, wana mabawa madogo madogo, lakini pia wanakwenda kuvua kule ziwani. Tunataka tufike mahali mgeni akija wamchukue for a fee, waende naye kuvua kule, anapokwenda na kipe awaambie kipe ni kitu gani, na kule kwenye kipe wanafanya nini, wawe naye usiku wote, wakirudi hapa ajue wamepata samaki, na kama wamepata samaki wanamfanya nini yule samaki, na soko liko wapi.
Sasa.
Kwa hiyo wafike mahali wanakijiji waweze kukua na mgeni, wahakikishe anakuwa salama, wahakikishe na wanapata kipato kutoka kwa mgeni, lakini mgeni anafurahia huduma ambayo anakuwa ameilipia. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo watakuwa na kipato cha moja kwa moja.
Okay.
Ndio zile shughuli za ujasiriamali, lakini sehemu ya utalii.
Okay. Okay.
Lakini wakati huo huo wafaidi utalii tunaofanya sisi kule kwa kupata hicho kipato ambacho kinakwenda kwenye miradi ya jamii nzima kama hiyo shule, nyumba za walimu, miradi ya maji kwingineko na vitu kama hivyo.
Sasa. Okay. Okay. Hapa mmeweza kujenga majengo, hii ni shule.
Ndio.
Na miradi uliyoisema yote imewalenga sana sana watu wazima kama ambao tumewaona. Mnafanyaje kwa vijana kama hawa wadogo ambao wako madarasani kuweza kuambia kwamba hifadhi ya Gombe ni hifadhi yao? Karibu.
Sawa, nashukuru kwa hilo swali, ni zuri sana. Tuna vipindi. Sisi tunapita tunafundisha, mhifadhi wa ujirani mwema anapita kutoa elimu ya uhifadhi na utalii kwa rika mbalimbali, kwa vikundi vya shule, lakini kwenye kamati za mazingira za vijiji mbalimbali wanapita.
Okay.
Lakini pia kwa kijiji hiki wana bahati, sisi kama hifadhi tumeamua kukibeba kikundi cha sanaa. Wana kikundi kizuri tu cha sanaa hapa. Vijana wale labda huko nyuma walikuwa wanaonekana kwamba hawakubaliki vizuri, lakini sisi tulipoingilia kati tumeamua kuwa nao, wanafanya maandalizi ya sanaa, lakini tunatumia nafasi hiyo ya kupitia sanaa wajue habari za uhifadhi na utalii. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye hatua za kurekodi mkanda wao ambao utakuwa unaitwa, tunatarajia utaitwa Gombe, ambao utakuwa unazungumzia shughuli mbalimbali, ambao utakuwa unatoa elimu lakini ni burudani kwa jamii nzima. Na tunatumaini kwa kupitia huo mkanda kile kikundi wanaweza wakasogea, kwa sababu watauza kama watu wengine tu wanavyouza mikanda yao ya tamthilia au maigizo ukipenda, au vitu vya kuchekesha chekesha. Kwa hiyo tunatumaini kwa kupitia hiyo wale vijana watakuwa wana ajira, wataweza kujikwamua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Lakini kwa vikundi vingine wakati mwingine sio rasmi sana, lakini pia tunawasikiliza na kuona tunaweza kuwasaidia vipi kama hifadhi kwa kuwapa elimu, lakini pia kuwaelimisha, basi mfanye njia moja mbili tatu mtoke kwenye hatua ambayo mko. Kwa hiyo hatubagui makundi, tunaangalia karibu makundi.